Ladies and gentlemen, karibu sana ndani ya GTM, ikiwa ni siku nyingine ambayo tunakuwa tunapeana taarifa za burudani zile zote ambazo zimeweza kuchukua headline kinoma na kupewa uzito wa aina yake kupitia social media, yani mitandao ya kijamii. Nini ambacho kimeweza kuzungumziwa zaidi katika kona ya burudani? Eh bwana, shout out kwa wewe ambaye umezaliwa kwa siku leo Novemba 12, basi mimi nikutakia siku njema bwana, na maisha yazidi kusonga, kwa sababu everyone is born with a dreams. Kila mtu anakuwa anazaliwa na ndoto yake kuweza kuitimiza. So shout out kwa wewe ambaye umekuwa umezaliwa siku kama ya leo. Of course unaungana na masuperstar wengi sana duniani ambao of course leo wana celebrate na siku yao ya kuzaliwa. Karibu sana na GTM, ndo kama mara ya kwanza kabisa, kisha una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata update ambazo umekuwa ukizihitaji, na hapa ndo home of news, yani home of news about entertainment. Hapa ni Gossip Trending Media. E bwana, moja ya story ambayo tunayo kupitia kiwanda chetu cha burudani hapa Gossip Trending Media ni kuhusiana na mtu mzima ambaye anatokea pale Konde Gang, anaitwa Harmonize TZ. Of course ukimtaja Harmonize amekuwa na AKA nyingi sana. Wengine anamuita Jeshi, huku wengine wakimuita Tembo, lakini wengine wakimuita Bombo Kra, wengine wakimuita majina ni mengi sana ambayo amekuwa akiitwa. Juzi kati ameliongezea jina lingine anaitwa kichwa cha nyoka bwana. Kichwa cha nyoka anajua kwamba hakibebagi mzigo. So huyu anaitwa Harmonize TZ. Of course 2024 amechachia hit za kutosha sana, na this time around yuko kwenye collaboration na Official Nandy, ngoma inaitwa Usemi Sina ambayo ilikuwa on trending kwa nafasi ya pili. This time around iko kwenye nafasi hiyo hapo. By the way, Oktoba bana, kupitia hii September ameweza kufanya ngoma kadha wa kadha ambazo tayari ameweza ziachia na zimekuwa hits kupitia mitandao ya kijamii. Moja ya ngoma ambayo of course Harmonize aliifanya ilikuwa ni Yanga Bingwa ambayo it was original version ambayo it was special for young Africans, lakini baadaye baada ya kuona ngoma imepenetrate zaidi na akaamua kuifanya sasa kwa ajili ya watu wote wapenda burudani. Ngoma inaitwa Ujana, ni moja ya ngoma ambayo imefanya vizuri sana kwa mwaka huu 2024, 2024 ya bana. Lakini pia ameachia ngoma na Darasa, ngoma inaitwa Mazoea, bonge moja la hits ambalo of course nalo linafanya vizuri sana, lina milioni 1.3 huko kwenye mtandao wa YouTube. Lakini ukipita tena na ngoma inaitwa You Better Go, nayo imeshagusa 1 millions kwenye mtandao wa YouTube. So unaweza kuona kwamba Harmonize TZ this time round bana amekuwa mtu ambaye anachia hit after hit. Lakini ukiachana na hiyo issue bana, Harmonize amekuwa kwenye issue ya mahusiano ambayo imekuwa kimsumbua kila siku, ambayo inakuwa inaitwa leo. Harmonize TZ anapokuwa anaumizwa kwenye swala zima la mapenzi ndio anakuwa anachia hits sana. Tumeona ngoma kama Mtaje, Nipo Single, I Miss You na zingine za kibao ambazo Harmonize alikuwa anaziimba bana, na ana negotiate kwamba ana appreciate kwamba anaimba juu ya kile kitu ambacho uhalisia wa kitu ambacho anakipitia na zimekuwa kali sana. So Harmonize pia kwenye issue ambazo zimekuwa zikibase na mahusiano ambazo of course zimekuwa zikimsumbua kichwa sana. Tumeona amepita kwenye mahusiano kadha wa kadha mpaka hapa alipofikia. Tumeona alikuwa na Wolper, alikuwa na Apriana, alikuwa na of course alikuwa na Sara TZ, lakini alikuwa na wengine kibao, lakini kwenye hizo A-list huwezi kumwacha Kajala ambaye alimake headline sana, moja ya couple ya Harmonize ambayo bwana anaweza kusumbua sana on town. Lakini baada ya hapo Harmonize alienda kuendelea maisha mengine, anaweza kukutana na moja midada ambaye anaitwa Posh Queen. Walidate na this time around wakaachana na Harmonize yuko single. So bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize amekuwa akisumbuliwa sana na aina ya wanawake ambao wana mashepo makubwa, ndo Harmonize huwa of course huwa anachanganyikiwa sana hizo aina za woman, aina za wanawake ambao wamekuwa wa aina hiyo hapo. So of course siku ya Jumapili Harmonize aliweza kuingia kanisani na kuweza kuombewa na Pastor Tony bana. Sasa baada ya kuachia hiyo video kupitia Insta story yake, kulikuwa kuna mijadala mingi sana, wengi wakawa wanasema Harmonize ni Muislamu, anaendaje kuswali, kwa maana ya kwamba aendaje kanisani kwenda kusali, kwa sababu yeye ni Muislamu, anakuwa kama anaenda nyuma ya dini yake. Harmonize akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaamua kuandika bwana, akawajibu bwana wale wote ambao wamekuwa wakimbeza juu ya kile kitu ambacho amekuwa akikiamua, kwa sababu tulimuona Kanisani maana baada ya kuweza kufanya maombi na Pastor Tony. So baada ya huo maneno ya hapa na pale, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliingia na kuandika hivi: ukimpa sikio Mungu, shetani anaoingia masikioni wanaokuzunguka. So hata ukisema umemsikiliza shetani bado utamsikia akiongea kupitia binadamu. Went to Pastor Tony yes bana to spend my Sunday nione watu wakijifunza. I just wanted bana to be where God speak. A lot of going on is inachekesha kuwa baadhi ya watu wakizani nimelipwa there low. Sishangai cause nobody knows when the B, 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 level. Hakuna mchungaji anayeweza kunilipa au kununua imani yangu, nishavuka huko. Proud to be Muslim forever, will be going to church, hasa zile zinazofundisha bana kumjua Mungu, how to be a person and make money, keep it, how spend it, that is my mind, let's tell money big. So it was written by Harmonize baada ya watu kuwa na mjadala mzito sana kuhusiana na kwamba ameenda kanisani, na yeye akawajibu kwamba yeye bana ni kitu cha kawaida na hawezi kuacha kwenda kanisani. Issue ambayo imekuwa ikimsumbua Harmonize TZ ni swala zima la mahusiano. As you know kwamba this time around yuko single. So kupitia ukurasa wake wa Instagram yaliweza kuandika hivi: hakuna jinsi watoto wa Jesus wanalitaka hili jimbo. Yani leo ndo nimegundua sijawahi kuwa serious relationship na binti yoyote wa Kiislamu maisha yangu yote. Shida inaanzia hapo, au labda wife yupo huko? Please tag me. A Muslim girl hawezi jua sharti awe amefungasha. E bana, sharti awe amefungasha, mashine iwepo please. E bana, ni ujumbe ambao umeweza kushare au kuandikwa na msanii Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, akionyesha kuwa na hamu na shauku ya kuwa na mtu kwenye mahusiano ambaye anatoka kwenye dini ya Kiislamu, lakini sharti ni moja tu, awe amefungasha. Kama unavyojua Harmonize TZ huwa anapenda wanawake fulani ambao of course wana big shape ambao yani bana wanakuwa wana shape fulani, ndio Harmonize huwa na vibe nao kinoma noma. So hii hapa ni Gossip Trending Media, enjoy bana, kila siku, kila time, kila saa na kuwa nakupatia information zote za burudani ambazo of course umekuwa ukizihitaji kuzipata. Hapa ndo nyumbani, kila siku nakwambia usiache kusubscribe, lakini pia usiache kucomment, usiache kulike, kwa sababu comments yako inatuongoza nini cha kufanya on future, because now our future is building bana kwa comments zako, na tunajenga zaidi kwa kile kitu ambacho unakuwa unakikoma.